اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
الحمد لله تفرد بهذا الوقاء وتحمل كلمات الجنان. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه وأستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا نبي الإسلام وسيد الأنام، عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم أفضل الصلاة والسلام. Sifa kamilifu zinastahili Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye ametukuka na akachukua sifa ya kubaki milele. Na mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye amehukumu kila kiumbe kitatoweka. Nashuhudia kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mshirika. Nikishuhudia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Allah na mjumbe wake, mtume wa Uislamu, amani na salama ziwe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yeye na aliye na masahaba na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, waja wa Allah, usikum wa nafsi taqwallahi tabaraka wa taala. Nakuhusieni nafsi yangu kumcha Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Tadarrau biha shiddatan wa rakhaa, sarraan wa dharraa, wa'malu biha awqatakum sabahan wa masaa. Jalieni kumwogopa Mwenyezi Mungu ndiyo ngao yenu ambayo itakuzuieni kuingia katika moto wa Jahannama. Mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkiwa katika hali nzuri ya faraja. Mwogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa katika mitihani. Mwogopeni Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, kwani kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ufunguo pekee utatufikisha katika ufalme wake Allah Jalal. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma nunajji alladhina ittaqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema tutawaokoa waliopata ucha Mungu na madhalimu watakaa katika moto wa Jahannama wakipiga goti. Watukufu Waislamu, nyote mnafahamu ya kuwa tumo katika mwezi ambao ni Jumada, mwezi katika miezi ambayo imeunda mwaka wa Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu, mwaka wenu nyinyi utakuwa na miezi 12. Mtume aliposema inna zamana qad istadara kahayati yawma khalaqa Allah samawati wal ardh, nyakati zinarudi katika asili yake. Watu walikuwa mundu kadimi zamani, walikuwa watu ambao walitaka mwaka uwe na miezi 13, na kuna wengine wakaweka mwaka uwe na miezi 11, lakini Mtume akamwambia sheria haitokubali, mwaka utakuwa na miezi 12. Fasana 12 shahra, mwaka utakuwa na miezi 12. Minha arba'atun hurum, kuna miezi mingi mitukufu. Fala tadhlimu fihi anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika hiyo. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutambulisha kuwa mwaka una miezi 12, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliachia sheria iondoe miezi 12, ikaja ikadondoa na ikatusimulia kuwa Jumada al-Ula, mwezi wa damu ambao ni Jumada. Uliitwa Jumada kwa sababu inna miyaha kanat tatajammat, maji yalikuwa yakigeuka barafu katika hizi nyakati. Waarabu wakatazama, kisha wakauita ni mwezi Jumada, mwezi ambao maji yanakuwa na barafu nyingi. Waislamu watukufu, ikawa ndio mwezi katika miezi ya Kiislamu ambayo imeunda mwaka wa Kiislamu. Lakini pamoja na hivyo, Waislamu, ni mwezi una matokeo mengi ambayo yanatugusa sisi Waislamu. Yale ambayo yanatugusa leo ndiyo ambayo yalikugusa siku ya jana. Waislamu watukufu, ningependa tu kukumbusha lirijali hajjun wa litariki makati, wanamume wanabaki nafasi yao ile ile, lakini historia itabaki inazungumza. Ndugu zangu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia Waislamu wote, awalam yarau anna nati al-ardha nanqusu min atrafiha, hivi mwamuoni ya kuwa tuna utaratibu wa kuja katika ardhi tunaikata na kuondoa sehemu zake. Wanachuoni mufassirun wakaja wakatueleza Mungu anaondoa ardhi, anachukua nafasi kivipi? Wakasema kuwa mautu ulama ni vifo vya wasomi, wa mufarakatul awtan, na wasomi kuiacha nchi yao. Ibadallah, ndugu zangu mimi, watunzi wa ilmu tafsiri walikwenda wakatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analenga, ana malengo yake kuzungumzia hizi habari za yeye kuchukua ardhi na kuiondoa. Waislamu, ningependa kukukumbusha, inna saata lan taquma, kiyama hakitosimama isipokuwa la juhala. Watakuwa watu hawakusoma kabisa, watakuwa wanajihisi kuwa wamesoma na wakusoma, lakini mtatafutana anadhaka, mtatafuta wasomi wengi, hapo ndipo mtagundua kuwa tayari mambo yote yameshabadilika, hakuna tena wasomi. Fatabqa kilab, zitabaki mbwa mwitu ndizo ambazo tasihu watasmauna libaha au watasmauna libaha kilab, mtakuwa mnasikia sauti ya mbwa na vingine na vingine. Haya ni maneno ya wasomi waliotutangulia. Waislamu watukufu, fi mithli hadha shahr, katika siku kama hizi, siku ya leo aliondoka dunia mtu mkubwa sana katika ulamau al-muslimin, katika wasomi wa Kiislamu, Imamu Abu Hanifa, mmoja katika elimu fiqh ambaye amebobea. Kila ambaye atakuja duniani ameisoma sheria anapiga saluti kwa huyu jamaa An-Nu'man bin Thabit, ambaye ndio aliwazaa wote, akaleta kizazi mpaka leo, akakifikisha katika nchi yenu, kimeanza kunywea na kupotea kupotea, na itafikia siku kiwe hakipo tena. Alfiqhu ibadallah, fiqhu wa Allah ndiyo sheria yenu. Ukiswali ni fiqh, ukisoma ni fiqh, ukihukumu ni fiqh, ukitunga, ukikataza ni fiqh, maisha yako yote huwa ni fiqh, ndiyo fiqh. Ukinunua na ukiuza ni fiqh, ndiyo sheria inakulinda. Huyu ndiyo alituzaa, huyu ndio anaitwa imamu wa fuqaha jamaa, mafakihi wote duniani. Abu Hanifa ndio imamu wa kwanza kabisa. Maimamu wote ambao walikuja katika elimu fiqh wanamwita kuwa huyu ndiyo mzee wetu. Imamu Shafi anasema alnasu fil fiqhi bihali wa ala Abi Hanifa, watu katika elimu ya sheria wamezaliwa na Abu Hanifa. Imamu Zahabi akasema hakuna mtu duniani kutoka kwa Adamu ambaye baada ya mitume na manabii na masahaba alikuwa na akili zaidi elimu kama Abu Hanifa, hakuna. Kwa hiyo aliondoka dunia siku yetu leo Abu Hanifa. Waislamu, Nu'man ibn Thabit Abu Hanifa aliitwa Abu Hanifa kwa sababu ni mulazamati Hanafiyat al-Hibri, alikuwa akitembea na chombo ambacho kinaweka wino, kila akipata jambo jipya ana saini na kuandika. Hivyo Waislamu wakaona kuwa huyu hakuwa mtu wa kawaida, wakamwita Abu Hanifa, baba wa hichi chombo. Alikuwa kilazimiana nacho Imamu Abu Hanifa. Ibadallah, ndugu zangu mimi, huyu mtu alitoweka katika hizi siku, lakini alituachia vitu muhimu sana. Alikubaliana na wenzake vitu vile, akawa ametofautiana na wenzake vitu sita. Alikubaliana na wenzake vitu vile, kama Waislamu tutahukumiana navyo, hivi ni sahihi, hivi hakuna Muislamu ana haki ya kuishi bila kuvitambua. Kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu ndio desturi yako, ndio itakuhukumu. Ole wako uondoke dunia ukuhukumiwa na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala warabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, na kuhakikishia hawatuamini mpaka wakukubalie kile ambacho utawaambia. Unatoa kwangu, unawapa wao. Muhammad ibn Abdullah anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idha qadaita fala tiyaba kaannama jaa al-khusuma min as-samai qada, na hata ukihukumu ukikosea nitakurejesha nafasi yako ya Rasulullah. Hivyo ndivyo alikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anapohukumu akikosea, wahi unatoka mbinguni na kumrudisha. Kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wote wa sheria wakasema ndiyo ngao yetu ya kwanza, ndiyo dasturi yetu, ndiyo katiba yetu. Wakithubutu kuhukumu kinyume cha Qur'ani, faulaika humul kafiruna, ni makafiri hata kama wako msikitini. Wakithubutu kuhukumu kinyume cha Qur'ani, faulaika humuz zalimuna, ni madhalimu hata kama wako msikitini. Wakithubutu kuhukumu kinyume cha Qur'ani, faulaika humul fasiquna, ni mafasaka. Na hao wametoka katika hii sheria, wako nje kabisa ya toa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo Qur'ani ikawa ni moja katika ilmu sharia, watu wote wa sheria wanakubali hii ndio itatoa hukumu. Sasa ole wako hukumiwe na kile ambacho sicho Qur'ani. Utatafuta mila itakuzika, utatafuta dini itakutetea. Majika utaulizwa na Allah, dini yako ni ipi? Hapo ndipo siku ambayo utatamani kile ambacho ulikifanya usingekifanya. Leo na nguvu duniani, kesho utakuwa ukibebwa katika tafi rijali, katika mabega ya wanamume. Kullu untha wa in tala salamatuhu yawman ala ardhi al-jibali mahmul. Kila mtoto aliyezaliwa na mwanamke, hata kama atakuwa na umri mrefu, kuna siku atawekwa kwenye bega apelekwe makaburini. Hivyo tuhukumu na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuhukumiane na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abu Hanifa akatuachia jambo la pili, jamani, hukumianeni na sunna katika sheria. Ukiwa hauna sunna, hiyo sheria hufanani nayo, hata kama utaidai. Unaweza ukadai mimi ni mfuasi wa Mtume, lakini kumbuka ya kuwa kama hujailetea sunna, ukutazama hadithi nasemaje, ufahamu ya kuwa wewe hilo swali ni gumu kwako. Man nabiyuka, man rajuli alladhi bu'itha fika, aliyotumwa kwako ni nani? Hapo utakuwa umelazwa kaburini. Kwa hiyo ndio sunna hiyo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa amri na Mungu, abali Allah akasema, sitokubali upendo wenu mpaka mumkubalie Muhammad aseme, asikike, mumtii, mfate kile ambacho alichokizungumza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapewa hichi cheo na Allah subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, waambie kama wananipenda mimi Mola wao wakufuate Muhammad. Wewe kama wewe utakaa chini ya huduma, utaishi Muislamu, utaishi ndani ya sheria aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama uko tayari kufuata alichokisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uko mbali na kile alichokikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu Abu Hanifa akatuachia jambo la nne, kumbukeni ijma, Waislamu wote wakikusanyikia katika kitu, mfahamu ya kuwa inakuwa ni sheria. Al-ijma, hiyo ni ijma, na hasa wanachuoni wasomi wakikusanyikia katika jambo moja wakasema kuwa hiki ni sheria, kitakuwa ni sheria. Mwenyezi Mungu amesema, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu huda, atakayekuwa mkavu kwa yale ambayo yaliyokuja nayo Mtume Muhammad na kuwa baada ya kubainikiwa na haki, wayattabi ghayra sabili lmuminin, akafuata nyayo za wasiokuwa waumini. Makafiri hawana haki, makafiri hawana nafasi, makafiri makafiri tu. Leo nitasema kwa bilisani maqal, hawana nafasi kwetu. Wala yajal Allah lilkafirina ala almu'minina sabila, hakuna siku hata moja kafiri atakuwa juu ya Muislamu ndani ya sheria ya Mungu, hata siku moja. Kaina man kana, wasikie wenye kusikia. Leo tupo, kesho tutaondoka. Kafiri hana haki ya kutunga, hana haki ya kubuni, hana haki ya kutoa rai katika Uislamu. Hapa ni Uislamu tu. Alislamu la amala siwa wa in iftakhara biqaisin au tamim. Uislamu ndio lengo la Uislamu, hata kama watajifakharisha na makabila na mataifa. Leo unathubutu kuhimiza hilo jambo, ufahamu kuwa haliondoki na nyakati, Bali litalindima hasaba zamani wal makani, sawa na nyakati na nafasi, uko ule ule, lakini litabaki linazungumzwa. Walikuwa kabla yako waliopita, wakawa na nguvu, wakatikisa ulimwengu, lakini Mungu aliwaweka tahta, ndani ya udongo, lakini historia zao bado zinazungumzwa. Msisahau historia, haimsahau mtu, haimwachi mtu. Leo na nguvu utatupeleka, lakini kesho tutakusema pale pale. Sheria tu inaturuhusu kukosea. Ilipita jeneza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawasikia maswahaba wanamzungumza mtu alikuwa mwema. Mtume akamwambia wajabati, ni kweli huyu atakwenda peponi. Likapita lingine, akamwambia alikuwa mtu mbaya. Mtume akasema wajabati, amekwenda motoni. Akamwambia Mtume, shuhada wallahi fil ardi, nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu katika ardhi. Nyakati ngumu tunazozipitia ndizo hizi, lakini ni nyakati bora kwa sababu ni zama fitna, nyakati za mtihani. Kila mtu atalipwa kwa kile alichokifanya. Kila Muislamu ulisimamia kitengo, hakikisha utakipeleka vizuri. Uko imamu msikiti, hakikisha unaupeleka vizuri. Uko na nafasi ya kuwa kiongozi, hakikisha uongozi wako unakwenda sambamba na dini. Ukienda kinyume cha Uislamu, historia itazungumza na wewe uko katika madongo umefunikwa. Ibadallah, ndugu zangu, Imamu Abu Hanifa akatuachia jambo la nne. Kumbukeni alqiyas, kipimo nacho ni dalili katika dini. Hicho kipimo ambacho mnatumia ni dalili katika dini. Mtume katika zaka hakusema mtoe mchele, bali mchele ulipimwa katika buru, katika ngano, kwa sababu ni moja katika familia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwaambia watu, jamani, wakati mtatoa vile ambavyo vinastahili kutolewa katika zaka, kuna vile ambavyo hizi nyakati havipo, lakini tunavipima katika vile ambavyo vimepatikana nyakati zetu. Hichi kinaitwa ni dalili, inaitwa kiasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaturuhusu tutumie. Watu wa sheria akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fanisfu ma ala almuhsanati min al'adab, mzinifu akizini mwanamume apigwe fimbo 100, lakini akiwa ni esklave atapigwa fimbo 50, fimbo 50. Aliwaambia wanawake ambao ni watumwa wakizini wapigwe fimbo 50, lakini Mungu hakuna nafasi ya kutaja mwanamume esklave apigwe ngapi. Wanachuoni wakasema madama alitaja mwanamke esklave, kumbe na mwanamume esklave atapigwa fimbo 50. Fanisfu ma ala almuhsanati min al'adhab, hivyo mpige nusu ya zile ambazo mnapigwa mwenyewe wale ambao wako huru. Kipimo nacho kinakubali. Imamu Abu Hanifa akawa ametofautiana na wenzake katika sita hizo sita mukhtalafun fihi, lakini kuna nafasi wenzake walimsapoti na sheria ikaona imamu amekaa sawa. Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, kiongozi katika ilmu al-fiqh. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, infarada bihi ilmu al-hiyal, amejipotesha na akachukua ilmu ya hila. Hila ni katika sheria, lazima uwe na ujanja, ujiongeze na wewe utazame sheria inakwenda vipi, hii sheria inafaa katika hizi nyakati, hii nafasi. La yunkaru taghayyuru al-ahkami bi taghayyuri al-azman, si makosa kitu kubadilika katika dini kwa sababu nyakati zimebadilika. Amekataza Mtume msifungie misikiti, ni nafasi ya wale ambao ni wapita njia, ni nafasi ya wale ambao wanataka kumwita Allah usiku, waingie katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Ukiwacha msikiti uko wazi, vyote vitaondoka, règle juridique ikaja ikahukumu. La yunkar taghayyuru al-ahkam bi taghayyuri al-azman, si makosa kubadilika kitu katika dini kwa sababu nyakati zimebadilika. Wataiba, watapora nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Abu Hanifa.
Mmoja katika wasomi wakubwa akatuachia ilmu hiyal, akatuachia ilmu ya hila ambayo ni ilmu ya kujiongeza. Kadhi wa Kiislamu lazima uwe nayo, mwanasheria yeyote lazima afanane nayo. Usithubutu kuacha watu watumie shingo lako wafike katika malengo. Usifanye, huwezi kuwa mwanasheria. Mwanasheria unajua wapi utakanyaga. Nyakati hizi haziniruhusu kupakanyaga, hizi ni nyakati nzito kabisa. Ndivyo hivyo sheria inatutaka tusome, tujue wapi tutakwenda, kipi tutafanya katika nyakati zetu hizi. Waislamu watukufu, Imamu Abu Hanifa amejiwa na mmoja katika Waislamu, wa fi lailati dhalmani yuftakadu albadru, wakati wa matatizo, wakati wa giza. Hapa ndipo mnauona mwezi, mnaona faida ya mwezi, mnauona mwezi, mnaiona nafasi yake. Waislamu, alikuja Muislamu kwa Imamu Abu Hanifa akamwambia, Imamu, nina matatizo makubwa, haya matatizo sijui na ya kuamua au nayatatua kwa njia zipi. Muislamu anataka apewe tiba, apate kile ambacho kitamwezesha kutoka katika matatizo. Katika ilmu al-hiyal, huwa al-makharij min al-mudayaqat, ni kutoka katika matatizo wakati hujaigonga sheria, kutoka katika matatizo wakati hujaigonga sheria. Waislamu watukufu, Imamu Abu Hanifa akamwambia, Sam, nakusikiliza, na mie kuna nini? Akamwambia, mie nina ugomvi na mke wangu, tumegombana miaka mingi tu imepita, nilimpa talaka. Nilipompa talaka ikawa imeandikwa salatu jiduhunna jidu wa hasluhunna jidu, matatu utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli. Usimtanie mke wako talaka hata kama mko katika mapenzi, usithubutu kulitaja hili jina, hili neno hili utakuja kulijutia. Salatu jiduhunna jidu, matatu utani wake ni ukweli na ukweli wake ni ukweli. Mtume akasema talaka hii ni moja katika matatu. Ibadallah, alimwambia nilimpa talaka ya kwanza, tukakaa kama mwanamama kama mwanamke, akanikosea tena, nikamweka nyingine ya pili, ikawa tumeishi, ikawa ndio hivyo hali zetu. Lakini leo sasa amenikosea. Alivyonikosea, kumbe mwanamama amenichoka, sikujua kuwa amenichoka, bado namhitaji mke wangu, ana watoto, tumeshazaa, tumefanana, tukafaana, nisaidie imamu. Imamu akamuita akamwambia, niambie hilo ndio tatizo lako? Akamwambia ndio, lakini sasa leo nilimwambia kama hatonizungumzisha mpaka kwenye adhana ya alfajiri atakuwa sio mke wangu. Na mia tatu, na ikiwa talaka ya tatu hakuna eda, hakuna muda talaka, hakuna kitoka ujumba, hakuna sukna, hakuna kukaa naye, hakuna, atachukua vyake ataondoka, na huna uwezo wa kumrejea hata yadhuka al-akharu min sailatiha, mpaka mwanamume mwingine amuoe, na sio tu kumuoa, akutane naye ibada. Hivyo sheria ilisema. Waislamu watukufu, Imamu Abu Hanifa akamtazama Muislamu. Muislamu anamhitaji mke wake, anamhitaji mama wa watoto. Wana nafasi kubwa hawa ambao tulizaa nao, wana nafasi ambazo wengine hawawezi wakaziziba, na kuhakikishia hata kama utatembeza mapenzi yako dunia nzima, ule mama wa watoto wako ndiyo mama, ndiyo mwenzako huyo. Naqil fuadaka haithu shita min alhawa malhubu illa lilhabibi alawwal. Hamisha mapenzi yako kwa wanawake wote wa ulimwengu, wako ni ule ule tu uliozaa naye, mama wa watoto wako. Waislamu watukufu, Imamu Abu Hanifa anamtazama Muislamu jinsi amejawa na simanzi na machozi, mtihani umemkuta. Mwanamama amekaa, sitaki kuzungumza, kwetu nakutaka, sikutaki tena, amegoma kuzungumza. Mwanamama amekaa, mwanamume anamzungumzisha, mwanamama amegoma. Saa 5 za usiku, saa 6 mwanamume ameona hapana, hivi ndio hapa ndipo nafasi ya mashehe. Amekwenda mwanamume anakwenda kwa imamu, anamwambia na kumsimulia mambo yote. Alipomsimulia imamu akamwambia kaa hapa. Saa 7 inaingia, saa 8 mwanamume Anazitazama saa zinakwenda, akamwambia ya imamu, nimekuomba msaada, ukumbuke ya kuwa adhana ikisikika huyo tena nimemkosa, namhitaji bado namhitaji, nampenda mke wangu, roho zetu ni moja, ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha wa nafsi nafsuha wa nafsuha nafsi, falana ruhun wa qalbun wahidun, hasbi hasbuha wa hasbuha hasbi, roho yake ndiyo yangu, yangu ndiyo yake, kile ambacho kinamtosha yeye kinanitosha mimi, nafsi yake ni yangu na yangu ndiyo yake. Imamu nauomba msaada. Imamu akamwambia tulia, akamwambia saa 9 ya usiku mwanamume anatazama, wakati alayhi al-ardu bima rahabat, mambo yanakuwa mambo. Imamu Abu Hanifa anamuita mtoa adhana, kum ya muadhin, simama. Akamwambia toa adhana. Akatoa adhana kwa kishindo. Alipotoa adhana, Waislamu, mwanamume anaambiwa nenda kwako. Alipokwenda kwake, mwanamke akamwambia samita adhan, umeisikia adhana imetoka? Akamwambia nimeisikia. Imamu akamwambia hiyo sio adhana. Adhana inasema huwa ilamu nafsi lidukhuli wakati sala. Adhana ni kuwafahamisha watu wakati wa swala umeingia, wakati wa swala haujaingia, haiwezi kuwa adhana ya kisheria. Akamwambia kisha zungumza mke wako, nenda ukaishi na mke wako. Hivyo ndivyo ilikuwa ilmu al-hiyal, elimu ya kujiongeza katika sheria yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanayo ni wale ambao walibobea katika hii fani. Ati qausa bariha, wapeni nafasi wenye hii fani. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja huna mshirika. Muhammad ibn Abdullah ni mja wako pia mtume wako. Amani na salama zimemkia Rasulul Umma wa sayyidul thaqalain ya ghadi al-qausa lasta tasim ati al-qausa bariha. Wewe ambaye unataka kukokota mishale utupe, fahamu ya kuwa wako wenye kuutupa wanaostahili. Ibadallah, ndugu zangu waumini, kana Imamu Abu Hanifa imamu, alikuwa Imamu Abu Hanifa ni imamu, ndio aliwajenga fukaha, ndio alianzisha familia ya fiqh, familia ya sheria, familia ambayo imekuja kuwa kubwa, inauongoza Uislamu. Ukitaka ustaki yao ndio itauongoza Uislamu. Leo ukikataa, kesho utahitaji. Na wale ambao ni Waislamu wenye akili, la taqtulu usuda biladikum fataktulakum kilabu a'daikum, msithubutu hata siku moja kuua simba zenu, zitakuleni mbwa za adui zenu. Msithubutu hata siku moja. Hii ni nasiha walituambia wanachuoni, msithubutu hata siku moja. Hunaka arkanu biladi ibadallah, kuna wale ambao wamekaa kutazama matatizo, wanatazama, lakini kuna siku hawatakuwepo duniani au hawatakuwepo na nyie. Sadidu wakari, kaeni vizuri na mtazame na mjue kile ambacho kimo ndanimo, ili msije mkaingia katika matatizo. Ibadallah, ndugu zangu Waislamu, kana Imamu Abi Hanifa, alikuwa Imamu Abu Hanifa imamu fi ilmi fiqh, imamu katika elimu ya fiqh. Yeye ndio akawazaa fukaha na akawaandalia mazingira mazuri, wakawa wamekufikishieni fiqh katika nchi yetu. Hivyo alifanya na akatuwekea kabazaa katika vitendo ambavyo alivihukumu katika hayati ya Imam. Katika uhai wake Imamu Abi Hanifa aliwasomesha wanafunzi, akawatazama wanafunzi wake, fakana yuti taliban, kila siku akiwapa vyeti wanafunzi. Alikuwepo mwanafunzi ambaye hapati cheti, aliwapa vyeti, wanaondoka wanafunzi. Yatarazakuna biha, wanapata riziki kupitia vyeti. Ni kweli watu wanasomesha, na wakati wanasomesha wanawataka wanafunzi wawe ulamaa, wawe wasomi wazuri, na kupitia elimu yao wapate riziki zao za halali. Hiyo ni sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imamu Abu Hanifa anamuacha mwanafunzi kwa kusudi. Miaka imekwenda, mwanafunzi anatazama, mbona watu ambao wananipitia mie nimewatangulia na la yukaribun, hawana uwezo wa kunisogelea katika elimu. Kuna nini Mpaka kijana akawa amenywea, akawa amekonda na magonjwa yakamsibu. Kijana akaona basi kuna tatizo baina wa baina, kuna tatizo baina yangu na kiongozi wangu imamu, labda ndiyo sababu ya yeye kuninyima cheti. Wamekwenda hivyo, kijana akaumwa mpaka kabisa hali yake ikabadilika. Akaingia imamu kumtembelea, walhabibu yuzaru. Alipoingia kumtembelea akamtazama kijana wake, akatoka nje akasema, la in mata hadha alghulam, akifa huyu kijana, la yadhhabanna fiqhu Abi Hanifa, elimu ya Abu Hanifa inaondoka inakwisha. Nimemwacha huyu kijana aje achukue nafasi yangu, lakini leo nahisi kuwa anaweza akanitangulia, elimu yangu inakwenda kuisha. Akaondoka akenda msikitini akakaa, akarudi tena kuwasomesha watu. Baada ya siku kadhaa akauliza, mabalu akhikum Abi Yusuf, niambieni habari za ndugu yenu Abu Yusuf ambaye ndiyo mwanafunzi wangu. Wakamwambia habari zilimfikia ya kuwa wewe ulikuwa na lengo la kumwacha nafasi yako, alipoona kwa neno lako hivi kafungua masomo, hivi kaanza kuwafunza wengine, wakimuuliza cheti kiko wapi, anachukulia neno lako ambalo ulilizungumza. Akasema ndio nililizungumza, lakini kama kumwacha mwanangu siwezi. Akamwambia simama mmoja katika nia. Akasimama. Aliposimama mwanafunzi akamwambia, nenda kwa Abu Yusufu kamuulize swali, umwambie dhahabtu ila al-ghassal, nimekwenda kwa mfua nguo. Nilipokwenda kwa mfua nguo nikampelekea kanzu yangu, kwa kuwa tukawa tumepatana ataifua kwa dirham 2, ndiyo kanzu hiyo. Nikawa nimeondoka. Nilipoondoka akaiba ile kanzu. Alivyoiba ile kanzu nilimtafuta nimemkosa, lakini burhati mina zaman, nyakati fulani akarudisha ile kanzu. Sasa muulize swali, ana haki ya kulipwa au hana haki ya kulipwa? Akikwambia ana haki ya kulipwa ni kosa amekosea. Akikwambia hana haki ya kulipwa ni kosa pia amekosea. Nenda ukamuulize maswali. Wakenda akenda akaulizwa, akamuuliza maswali mwenzake. Mwanafunzi anakwenda kwa mwanafunzi mwingine ambaye sasa kisha kuwa na masomo, kisha kuwa na halaka, anawafunza wengine, anakwenda kuuliza. Akamwambia, mimi nilikwenda kumfuaji nguo nikampa kanzu yangu, tukakubaliana dirham 2, akawa amekubali. Nilivyotoka tu akaiba ile kanzu, lakini wakati alichukua muda akatulia, akarudi, nimpe pesa yake au sina haki ya kumpa pesa yake? Akamwambia, kumbuka Mwenyezi Mungu anawasamehe watu wote, watubu ila Allah jamian ayuha almu'minun wattaubatu tajubu, na toba inasamehe na kufuta ni msasa wa yale ambayo yaliyotangulia. Ana haki ya kupewa pesa yake. Akamwambia, umekosea wewe. Akamwambia, basi kwa kuwa aliiba yeye ni mwizi na wezi kanuni wakate mikono, hana haki ya kupewa pesa yake. Akamwambia pia ni kosa. Kijana akarudi kwa imamu wake, akarudi kwa shekhe wake. Aliporudi kwa shekhe akamwambia, vipi ulimkuta? Akamwambia nilimuuliza, lakini alisema ana haki. Nikamwambia amekosea. Nilipomwambia amekosea, akawa ameniambia ni kweli ni mwizi, hana haki ya kupewa. Nikamwambia tena amekosea. Akamwambia hivyo ndivyo nimekutuma, najua baada ya muda kadhaa ataingia. Ni kweli akaingia kijana wake, akawa anajificha mwake, salamu inamshinda kutoa. Tutakimbiana fi ayami muqbila ibadallah, tutakimbiana waliofanya makosa, historia itabaki pale pale, walioharibu Uislamu, historia bado itazungumza. Msikasirike historia ikiwazungumza, msithubutu kukasirika wakati historia itadondoa majina yenu. Majina yenu yako pale pale, mtakuwa katika ardhi, historia bado iko pale pale, itawazungumza. Waislamu watukufu, lasna abida, sisi Waislamu sio Waislamu, hapana, nahnu ahrar, tuko huru. Waislamu akaingia kijana, alivyoingia kijana, salamu inakuwa nzito. Salamu ilivyokuwa nzito, Imamu Abu Hanifa akamwambia, laqad rajatka almas'alatu alghassala ya Aba Yusuf, maswali ya mfuaji nguo yamekurudisha mwanangu. Akashindwa kukubali, akashindwa kumkubalia imamu kwa maswali ya mfuaji nguo yamemrudisha. Akamwambia, amekurudisha maswali hayo? Akamwambia ndiyo, ndiyo yamenirudisha maswali. Akamwambia, sikiliza nikwambie, inna tayra la yumkinu an yatira qabla yuraish, ndege haiwezi ikaruka katika anga kabla haijaota mbawa. Haitowezekana kamwe, haiwezekani kabisa. Ndege inayoruka mpaka aote mbawa, huyu ndio anaweza. Huwezi ukathubutu kuruka katika anga, una mbawa, utaanguka Abdallah. Akamwambia hayo maneno, akamwambia sikiliza nikwambie mwanangu, wakati anakuuliza aliyeuliza na wewe ungemuuliza. Wakati aliiba ile kanzu, wakati anaiba ile kanzu alikuwa hajaifua. Kama aliiba hajaifua, alijifulia mwenyewe, hana haki ya kupewa. Lakini kama aliiba alishaifua, aliona uzuri wake, alikufulia wewe, aliona uzuri wake, kisha akaja kuiba baada ya kukufulia. Hapa una haki ya kumpa, haki yake iko pale pale. Hii ndio sheria inavyozungumza. Usithubutu kuivamia, itakuumiza, ni ngumu kweli kweli, inasumbua ibadallah. Sio kuivamia. Wengi walivamia, walipotosha mwelekeo, wengi walithubutu kuigonga sheria. Ipo hapa sheria. Innima haithu yamamtu ahmiluhu batni ya allahu la jawfi sunduqi in kuntu fil baiti kana alilmu fil baiti wa in kuntu fi suqi kana alilmu fi suqi. Iko hapa, ukitembea sokoni unayo, ukiwa nyumbani unayo, ukiwa msikitini unayo, haingoji kurudi katika vitabu. Ipo hapa sheria. Thumma alamu ibadallah annakum fi yawmi al-jum'ati sayyidil ayyam fasallu fihi wa sallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وأصلح اللهم فساد قلوبنا واشف بقدرتك أمراضنا، وارحم برحمتك أمواتنا، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. آمين آمين آمين.